Ndugu zangu, mjomba hakuhudhuria kwenye kikao hiki kwa sababu ya ugonjwa wake wa miguu. Amesema tuuze nyumba turudi kijijini. Kula, kuvaa, malazi vyote vitakuwa nyuma ya mgongo wake.
Aswa kwanza mama amekufa, baba amekufa, tuuze nyumba turudi kijijini.
Nyumba haiuzwi, anayetaka kwenda kijijini na aende.
Hapo hapo, anayetaka kwenda kijijini na aende. Alafu wewe una sura ya kulima, nenda ukalime.
Mimi mambo ya kwenda kijijini siyataki. Mambo ya kuwa kutaka kwenda haja kubwa beba na kikopo na kijembe siyataki.
Wow, naona mmechoka na ndoto ya kula chips kwa umma. Muko na ndoto ya kwenda kuchemsha miogo.
Kilicho kikubwa ni kuhitimisha na tushahitimisha. Habari za kijijini hakuna, atakayepata ataleta tutakula.
Je, wewe una kazi?
Aa, kaka, tunajuana. Kama ni swala la kuuza nyumba na iuzwe.
Hapana.
Na kama iuzwi na tukaeni.
Mimi naona kikao kimeisha. Wacha nirudi zangu maskani.
Sawa kaka, ela zingatia sharti ya nyumba hino.
Chochote utakachokipata kigawe watu wote.
Tulieni. Hata nyinyi tulieni hapa. Nipe kizana. Tulia, tulia dogo. Chukua begi. Mida yake jioni. Wewe tulia, angalia kila kitu. Wewe tulia hivyo hivyo.
Tutasomana baadaye.
Poa jioni, wewe tulia hivyo hivyo, mwanzo niende zangu kama sivyo mimi nakuonesha dogo. Tulia hivyo hivyo.
Alhamdulillah.
Yaani leo dada nataka kusongea bubu. Huo shemegi akikuona huko bashini, yaani wewe tu.
Aha! Mume gani basi? Huyo masuruali.
Wako ntrela?
Ah, mdomo koma.
Kuwa Rukia. Rukia kuwa.
Dada zangu, kaka mkubwa, kaka mkubwa. Begi hili hapa ni pesa tu.
Wow, kulingana na bashi yangu imefika hapa bashi tu.
Kikeki soda soda, Abukari amesimamia.
Ha, hapa ni party after party. Pavilion.
Badala mzingatie masuala ya kula, mnafikiria sherehe tu.
Tulia kaka mkubwa, ndugu tumeonana. Abukari, ukiwa mbele, ukiwa bosi, mimi nitakuwa kama bodyguard. Alafu wewe utabaki kuuza viazi.
Kaka, fungua begi tuhesabu.
Sawa dada, hii ndio furaha yetu ya kwanza baada ya mama na baba kufa.